Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, leo tuko katika Ijumaa ya tarehe 16 ya mwezi wa kwanza Muharram kwa takwimu ya Hijria 1447, sawia na tarehe 11 mwezi wa 7 2025 miladia, kwenye kivuli cha maudhui yetu inwanul khutba, wema wako utakumbukwa. Wema wako utakumbukwa. Tayib, mata, lini wema wako utakumbukwa? Lini? Fi nihayati hayatika, katika kikomo cha maisha yako, katika kikomo cha uhai wako. Naam, hal li hadhihi alhayati nihayatun? Je, huu hai una kikomo? Huu hai una mwisho? Naam, ndiyo. Lihadhihi alhayati nihayatun, huu hai una kikomo, huu hai una mwisho. Wa nihayatu hadhihi alhayati almautu, kikomo cha uhai huu ni kifo, kikomo cha uhai huu ni mauti. Limadha, kwa nini? Naam, falikulli bidayatin nihayatun, kila mwanzo una mwisho. Likulli ghurubin shuruqun, kila mtweo wa jua una uchomozi wake. Kila kukitwa kwa jua kuna kuchomoka kwa jua. Jua mwanzo wake huchomoka, kikomo chake ni kutwa. Fala tahzan, wewe usisikitike. Linihayati marhalatin min hayatika, kwa kikomo cha marhala ya maisha yako au uhai wako. Fahatman satatba'uha bidayatun limarhalatin ajmal, hatman, kwa kifungo kutafuatia umwanzo wako utafuatia kwa marhala mengine ambayo ni mazuri zaidi. Hayatun mautun, hayatun mautun, wa ba'da mautin hayatun sarmadan la nihayata lahu, na baada ya kufa ni maisha ya kudumu milele yaso kikomo. Idhan, kwa hivyo fanya wema, ndilo lilobaki, fanya wema. Venye hekima katika wazee wetu tuambia, fanya wema duniani ukumbukwe wema wako, hata pia hayawani na wapate wema wako, upambe kwa ihsani kila lilo jambo lako. Yani kila lilo jambo lako lipange kwa ihsani, lipange kwa wema.
Ata wema wako aupate mwanadamu, hata nyama pia aupate wema wako, kwa sababu ushaanza, umeupata mwanzo, unaongojea ni mwisho. Pia wazee wetu walituambia, na kunasihi mwenzangu mwenye itikadi yangu, awe radhi nawe Mungu na jamii ulimwengu, kheri kwako iwe fungu, akuondolee matungu. Likulli bidayatin nihaya, kila mwanzo una mwisho, na mwanzo wako ni hivi ulivyo. Umeanza, tuko hai, niko kwenye mimbar, twangoja mwisho wako na nangoja mwisho wangu. Idhan, tenda wema, fanya wema. Qala ahlul ilm, wenye elimu wasema, innal mauta yanqulu linsana ila hayatin ukhra afdalu, hakika mauti inampeka mwanadamu, inantoa mwanadamu kumpeleka kwenye uhai mwingine ulo bora sana. Intabih. Wayurihu lmumina min mataibi dunia, mauti humpa raha mumin na dhiki za dunia, shida za dunia. Huwa umesumbuka duniani, umepata tabu duniani kwa kila aina ya tabu, tabu ya maisha, tabu ya makazi, tabu ya malezi, tabu ya magonjwa, kwa kiasi ambacho huja ukafikwa na ugonjwa wewe mwenyewe ukajiona wanishinda ugonjwa huu mimi kiutibu, lakini wewe si Mungu. Mungu hashindwi na jambo, wala hakuna kitu kinachoitwa mustahilun lillahi tabaraka wa taala, ati kitu hakiwezekani kwa Mungu. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Kwa hivyo mauti vile vile humpa mu'min raha na tabu alizozipata katika dunia. Intabih. Qala ahlul ilm, venye elimu wasema, innal mauta huwa haqiqatun la mafarra minha, mauti ni uhakika, hauna makimbizi, hakuna mtu aweza kuyakimbia mauti. Wa dhikru lmauti yuraqiqu lquluba, na kukumbuka mauti hufanya moyo ulainike. Ukitaka kulainika moyo wako, kumbuka mauti, ya kuwa wakati wowote nitaaga, moyo wako utalainika. Wayudhakiru linsana bil akhira, na mauti humkumbusha mwanadamu akhira, ya kwamba hapa nipo, yako maisha yatakuwa ni maisha ya peke yangu yenye kipindi kirefu sana, lakini si kipindi kirefu cha kushinda kipindi baada ya kutoka kwenye kaburini kwako. Lakini kaburini sio mchezo, watu watasokota miaka kweli kweli, kila mmoja amekaa hungoja amri lini itatoka, nasi tupate kutoka kwenye malazi haya ya kipindi kirefu sana. Almautu nihayatu kulli insanin makhluqin, mauti ndiyo mwisho wa kila mwanadamu, kila mtu aliyeumbwa mwisho wake ni mauti. Wa idhatun likulli aqilin, mauti ni mawaidha kwa kila mwenye akili. Famahma yatulu hayatu linsan, namna maisha ya mwanadamu yatakavyokuwa marefu, wamtadda amaluhu, na matarajio yake yakanyoka, twapanga matarajio tu, lakini famasiruhu almaut, maregeo yake ni kifo. Inatupa faida gani? Wa fi tadhakkuri almaut, na katika kukumbuka kifo, mauidhatun lilinsan, ni mawaidha kwa mwanadamu. Tuqidhuhu min ghaflatihi, humuamsha katika kughafilika kwake. Wandifaihi, na humtoa yeye waraa ladhati alajila, mbele aladha hizi za dunia zenye kuisha mara moja. Tayib. Qala ahlul ilm, ndipo venye elimu wakasema, innal mauta huwa haqiqatun la mafarra laha, Mauti ni hakika, hayana makimbizi. Wa dhikrul mauti yuraqiqul quluba, kutaja mauti, kukumbuka mauti hulainisha mioyo. Wa yudhakiru linsana bil akhira, humkumbusha mwanadamu akhira. Tayib, qala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah. Hafidh Ibn Rajab, Mungu amrehemu, asema la shiddata yalqaha almu'minu fi dunya, hakuna shida atakaoikuta mu'min katika dunia. Mu'min, hakuna shida itakaomkuta mu'min katika dunia, a'dhamu, shida ambayo ni kubwa sana, minal mauti, kuliko nini? Kuliko kifo. Kifo ni shida, ni uzito mkubwa sana unaompata mwanadamu, kwa sababu kifo kina utungu sana kimfikapo mwanadamu. Sherehe sitaki iwe ndefu. Kuchapika kwako ni balaa kwako kwa watu wengine. Wakati unapochapika waiona sijui kitu gani cha ndani chataka kutoka, kuchapika tu. Sasa huko si kuchapika, mkutolewa roho, kifaa ambacho ndicho cha taharuki yako, taharuki yako, kuteka kwako, kunena kwako, kutuma kwako, kufanya kazi kwako, kukimbia kwako, kusaidia kwako, yote ni hicho kitu ambacho kinaitwa roho. Kisha Mungu akakitoa kwenye mapitio haya haya unayosikia utungu wewe unapochapika tu, chatolewa kifaa cha taharuki zako kukoma. Subhanallah, itolewe mpaka venye kusema katika vachu wa kitabu, macho yakodoke kutazama inavyopelekwa, ndipo ikawekwa sunna, ukikata roho unapatwa mato ufumbe, mara uwe ni mtu huna lako huna chako. Lakini kisha Ibn Rajab asemaje? Wa hiya ahwanu mimma ba'daha in kana masiru al-abdi ila al-khair, lakini nchepesi sana kifo sana, ni wepesi sana baada ya kufa, ikiwa maregeo ya mja ni maregeo ya kheri. Wewe mwendo wako wote ni mwendo wa kufanya kheri, kutenda kheri, basi baada al-maut pana wepesi sana. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema hivi, fastabiqul khairati, shindaneni katika kufanya khairati. Haya ni maneno ya Mungu jemeni, ndiye aliyosema shindaneni kufanya khairati. Limadha shindaneni katika kufanya khairati? Ila Allahi marji'ukum jami'an, kwa Mungu ndio maregeo yenu yote. Kwa hivyo regeeni kwa Mungu ikiwa mumeenda kwa mashindano, kila mmoja amemshinda mwenzake katika kutenda. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ehe, tukirudi kwake, fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, awape habari nyinyi Mungu kwa yale ambayo mulikuwa mkitofautiana naye, kwa yale ambayo mulikuwa mkikhtalafiana naye. Hebu tutukue sherehe kidogo kwa wema wanavyoni kwenye hili la Mungu kutuambia fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Fastabiqul khairat fabtadiruha, fanyeni haraka, usilegee katika khairati, fanya haraka katika khairati. Wasabiqu nahawaha, shindaneni mbio kufuatia khairati. Ila Allahi marji'ukum jami'an, hadha istinafun bimaana ta'lili listibaki lkhairati. Ila Allahi marji'ukum jami'an, afanyeje? Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Maana yake fayukhbirukum, Mungu awape nyinyi habari, bima la tashukuna maahu, kwa mambo ambayo hamutakuwa na shaka nao, habari mutakaopewa hamutakuwa na shaka nao. Minal jazai lfasili, kutokamana na jaza.
Na malipo yenye kupambanua, baina muhiqikum wa mubtilikum, kati ya mstahiki wenu kuwa na haki na mbatili wenu alokuwa na batili, wa muwafikum wa muqassirikum, na yule alotekeleza itakiwavyo na yule aliyekuwa na taksiri katika kutenda, fil amali, katika kutenda. Wal muradu, na kusudio la hili aya, anna al-amra, ni kuwa hili jambo, sayaulu ila ma yazulu ma'ahu shukuk, yataregea haya mambo, litaregea hili jambo kwenye litakaloondosha shaka zote. Wa yuhsalu ma'ahu al-yaqinu, na kupatikana yakini pamoja na mwenye kutenda. Wadhalika, na jambo hilo, inda mujazati almuhsini, ni wakati atakapojaziwa, atakapolipwa mwenye kutenda wema, biihsanihi, kwa wema wake, walmusii biisaatihi, na muovu kulipwa kwa uovu wake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid, mwenye kutenda wema ni wa nafsi yake, atalipwa mwenyewe, na mwenye kufanya maovu ataadhibiwa kwa maovu yake, ndi hiyo nafsi. Na Mungu si dhalimu wa kudhulumu waja wake. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, hunaka aladidu min alladhina dhukiru fi lqurani biamaliha, pana wengi walotajwa katika Qurani kwa amali zao. Tena angalia wanavyoona wasema, kuna wengi katika Qurani walotajwa kwa mema yao, sawaan kanat salihatan au sayiatan, sawa iwe ni matendo mema ama ni matendo maovu. Intabi, katika Qurani kumetajwa amali nyingi za walotenda, tena ikiwa wametenda mema ama wametenda maovu. Walotenda mema watajwa kwa wema na kukumbukwa kwa wema, na walotenda uovu watajwa kwa maovu na kukumbukwa kwa maovu. Miangaza ya Qur'ani, min baini haula, kati ya hawa al-anbiya'u ni manabii, mithlu Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Hawa manabii walotajwa kwa wema. Imagine babu Ibrahim ambaye ni babu yake Nabii Muhammad, aloamrishwa Muhammad kufuata mila yake, alikuwa na maombi akiyaomba katika maisha yake, tuliyotolewa hikaya na Mungu katika Qur'ani tukufu: waja'alli lisana sidqin fil akhirin, nifanye mimi niwe na utaje mwema fil akhirina, kwa watakaokuja baadaye. Yani Ibrahim alikuwa akisema, yani nijalie Mola wangu nitajwe vyema na watakaokuja baadaye. Mwasemaje mpaka leo babu Ibrahim atajwa kwa wema ama atajwa kwa uovu? Atajwa kwa wema, kwa sababu yeye ndiye sayyidu millati Ibrahima hanif, ndiye sayyidu millati lislam, ambao ni millati Ibrahim. Safi. Pia katika Qur'ani wametajwa watu kwa uovu na hukumbukwa kwa maovu, mithlu Firauna, Qaruna, Hamana. Firauna ambaye sina haja kumweleza sana, kila mmoja mjua. Karuni lililokuwa na mali hata vipeni mapeni, ambao funguo zake za kufunguliwa hazina za pesa zake, latanuu bil usbati ulil quwa, hubebwa na kikundi cha watu wenye nguvu. Naambieni nani leo mwenye utajiri wa kufika huko eh? Ufunguo kwenda kufungua kabati iwe ni watu wenye nguvu kisasa, walokula mawe kwelikweli, kifua mbele kana chandiva, kisha pata ye. Alikuwa na mali. Leo atajwa kwa ubaya. Haman.
Vile vile alotaka kujengewa nara kwenda kumuua Mungu wa Musa, mzuka wa chooni, leo atajwa kwa uovu. Bil idhafa, lakini zidisha haya, dhukira fil Qur'ani bi'amaliha as-saliha, kumetajwa katika Qur'ani amali njema kwa mwana Maryamu, Maryam ibnata Imran wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Leo twantaja kwa wema. Mwendani, wema wako ndio ukumbusho wako baada ya kuondoka kwako, na uovu wako ndiko kutajwa kwako kiuovu. Na suna yako ulioiweka katika dunia ikiwa njema, ndio wema utakaokuwa kwenye macho ya watu na kukuombea, na uovu wako ulioubuni katika dunia ndio utakaokumbukwa. Kila ukionekana uovu hujulikana ni uovu wa fulani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika miongoni wa wenye kupata utajo mwema baada ya kuondoka kwetu. Tayeb. Sasa basi, Qur'ani ikiwa imetuangazia hivyo, linalotakiwa lipi kwangu na kwako? Intabe, kumbuka, zinduka, kwa sababu tuachana mikono, au sio? Waweza ukaniacha mkono, naweza kukuacha mkono, na wakati wowote sisi tunaweza kuzikana. Sasa zinduka, nizinduke kwa lipi? Da'laka atharan ba'da rahilika, jiachie athari baada ya safari yako. Safari gani? Safari ambao haina kurudi. Kuna safari inaitwa haina kurudi. Ukisafiri mwanechu, umesafiri, kurudi hamna tena. Mapambano, mapambano kwa kujalia Mwenyezi Mungu, kulingamana na ulivyojiunda kupambana na wenzako mbele ya safari, ama ulivyojiunda kupambana na wazazi wako mbele ya safari. Subhanallah, kuna ambao hata hawatapambana tena na wazazi wao. Ni hasara kubwa sana. Ushanzika mamako, ushanzika babako, ndio hupambani naye tena. Wako watu katika dunia wanalingojea hilo, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa toba yao. Na pana watu ambao wana matarajio makubwa sana akupambana na wazazi wao na kupambana na familia zao. Ikra qaula Allahi ta'ala, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Wale walioamini na wakawafuata wao familia zao kwa imani, tutawakutanisha na familia zao, hatuwapunguzi chochote katika waliowatenda. Kila mtu kwa alilolitenda amewekewa rahani, na rahani huwa waingoja mtu aje akomboe alichokiacha kwako, akupe ulichomwachia. Na rahani yako ni amali yako, utawekewa kwa Mungu, utakwenda kuikomboa baadaye uipate pepo. Da laka atharan ba'da rahili, acha athari baada ya safari yako. Hii ni safari ya kila mmoja. Namba 2, da baqaya atrika baqiya, wewe acha mabaki ya manukato yake kuwa ni yenye kubaki. Angalia, ukijipiga perfume kaa mpaka saa 10. Lakini jamani, nataka tuelewane kitu kimoja, sitoke katika laini. Nikitaja piga perfume ukae mpaka baada lishai, perfume bi maana alkalima, sijakwambia perfume za spiriti. Ukijipiga perfume iliyojazwa spiriti utakoma kuipara tu kama mweho. Nakwambia perfume ukipiga pap, tukizidisha kachumbari kidogo, pana perfume hatuzijui maskini, tuko makokoni na bibiboni, lakini pana perfume ukiipiga nguo yako kila ukiifua ndio yafua, ndio inazidi kutoa. Perfume zetu za spiriti ukipiga, ukitoka tu ukipigwa na upepo, ukija hapa huo hunuka jasho ile ile asili yako. Sasa waambiwa da baqaya atrika baqiya, ata mabaki ya manukato yako kuwa ni yenye kubaki. Namba 3, da dhikraka yuattiru lmakana, Ata manukato yako yawe yanaleta harufu nzuri pahala. Subhana, upita mtu na perfume yake akapanda gari, gari likawa hupita ofisi ya KANU, lakini hapa alipopanda tu bado ale maeneo anakupa harufu nzuri ya kuvutia. Jaza mwenyewe. Number 4, da laka a'malan saliha, jiachia amali njema. Una amali njema ambayo umejiachia? Number 5, da khutuwatika mustaqimatan, acha hatua zako ziwe zimelingana, ni hatua za msimamo. Wathiq bil maula, kuwa na thika na Mola. Liyabka laka atharan jamilan, ili kubaki kwako na athari njema. Mungu asemaje katika Qur'ani 12 suratu Yasin? Inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi ndiyo tunahuisha wafu, walokufa tunawahuisha. Wanaktubu ma qaddamu, tunayaandika walioyachanguliza, yale waliotangulia kwao kuyatenda tunayaandika. Wa atharahum, na mabaki yao, athari zao walizoziacha. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhabiti katika kitabu kilicho wazi. Na kesho yaumul qiyama taba innama hiya a'malukum uhsiha lakum, katika hadithul qudsi aljalil, hizi ndizo amali zenu tumezidhabiti kwa mujibu wa 12 suratu Yasin. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hizi ni amali zenu tumedhabitia nyinyi. Thumma uwaffikum iyaha, kisha tutawatekelezea nyinyi kwa kuwalipa hizi amali. Faman wajada khairan falyahmadillaha, mwenye kupata khairi, malipo ya khairi, basi amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika, asopata sio kuwa ya khairi, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, hadhihi alhayatu ma'barun, maisha haya ni mapito tu. Fahrisu ala tibi alathari ba'da safari, kuweni na pupa juu ya athari njema baada ya safari. Iko safari, ndugu zangu katika imani. Innamal insanu atharun, mwanadamu si jambo lingine, ni athari. Fandhur ma anta tarikun khalfaka, tazama utakachokiacha nyuma yako. Nyuma yako ukiondoka, umeacha mema, umeacha maovu, umeacha sunna njema, umeacha sunna mbovu, umeata utajo mzuri ama umeata utajo mwovu. Ehe, isna khairan, tenda khairi. Fahuwa shay'ul wahidu, khairi ni kitu cha pekee. Alladhi yabqa indama taghibu, wakati kitakachobaki pindi utakapoghibu, utakapokosekana. Anta, wewe. Isa daiman, nenda mbio daima. Linaili ridha Allahi, kupata radhi za Mungu. Sende mbio kwa radhi za mtu, nenda mbio kutaka radhi za Mungu. Bihusni almuamalati, kwa muamala mzuri na watu. Wasirati tayyibati, na mwenendo sira mzuri. Waghtanim, ghanimika, faidika, kula waktin, kila muda, kila wakati. Mataha fi amali lkhairi, nafasi ya kutenda mambo ya khairi. Ehe, satudfanu, wewe utazikwa. Satudfanu, wewe utazikwa. Na wenye kusema husema hakuna siku nzito kwa mwanadamu itakaomfika kila mtu kana siku ya kwanza ya kutiwa kwenye kaburi lake. Ni siku moja nzito sana. Au hakuna giza atakalolipata mwanadamu zito kama giza la siku ya kwanza unapotiwa katika kaburi. Sio mchezo. Haya nakueleza kwa urefu, ni kungoja kila mmoja muda wake atakwenda kupambana nalo huko. Mwangaza ni ulojipa mwenyewe kabla ya kifo chako, na giza ni ulilolituma mwenyewe kuwa hatari zaidi katika safari ya maisha yako. Satudfan, utazikwa. Mahma kanat qimatuka, namna kima chako kitakavyokuwa. Super power atazikwa, tajiri top 10 wale matajiri watazikwa. Salala, Mijumba yote walona watu itaatwa hapa. Mtu mwenye nyumba subhanallah atawekwa kaburini. Alaysa kadhalik? Haina haja kupiga mfano fulani na fulani fulani. Tazameni, pana majumba makasri, matabakat, venye makasri vako Ntangani hivi sasa mifupa tu shekhe, na amali zao ndizo zinawasaidia. Wasatunsa, utasahauliwa billah, mahma balaghat makanatuka, daraja yako namna itakavyokuwa, iko zaidi ya maraisi, iko zaidi ya venye vyeo, ulama wetu, mashekhe wetu, wazee wetu, hakuna kama hao. Lakini angalia, mtu enda kafanya kazi hata hako kamwe, lakini ana mamake umepita umri huko katika kaburi, babake ana watoto wake, vipande vya maini yake amewazika, lakini ukimwona yuenda mbio ashasahau. Si kwa walochangulia, ndugu zanguni, ni kwetu sote. Namna utakavyojulikana katika dunia hii, utakuja kisha kusahaulika kabisa, liwe hutajwa tu, lakini omba utajwe kwa mema, na uombe kila anayekutaja kwa wema huwa akisema maskini fulani, Mungu amrehemu, alikuwa ni mtu. Naam, is'a daima linaili Allah bihusni almuamala wassirati at-tayyiba waghtanim kulla waqtin mataa fi amali alkhair satudfanu mahma kanat qimatuka wasatunsa mahma balaghat makanatuka. Lidhalika, kwa hivyo walipi, utruk atharan jamila, ata athari nzuri ndugu, wa amalan salihan, acha na amali njema. Utruk atharan jamilan wa amalan salihan fi kulli yawmin yamurru alayka, kila siku ambayo itakupita, kila siku ikikupita, wema gani uliofanya? Ndugu zangu katika imani, akhtimu lkhutba, naihitimisha khutba yangu ya leo biqauli qailin, kwa neno la aliyenena. Kula mmoja amenena haya, ndio nayohatimisha kwenye hii khutba. Asemaje? Asema hivi: idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardi, ikiwa nyayo zako, ikiwa miguu yako, lakini hapa kusudio nyayo ndizo zinazokanyaga, sawa? Ikiwa nyayo zako zitaacha athari katika ardhi, kweli, lianna al-athara huwa baqiyatu shay, athari mabaki ya kitu. Ukipita pahala hizi nyayo za mwanadamu amepita. Sasa huyu msemi asema idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardh, ikiwa nyayo zako zitaacha athari katika ardhi, safi. Falisanuka yatruku atharan fil qalbi, ulimi wako huwa athari moyoni. Ulimi wako ukiwa mwema mzuri huwa athari katika nyoyo za watu. Hanian, hongera, pongezi. Liman yahrisu, liman yahrisu, kwa yule mwenye kuwa na pupa. Pupa la nini? Alla yadhlima ahadan, pupa la kutondhulumu yoyote. Wala yaghtaba ahadan, hongera kwa yule ambaye hansengenyi yoyote. Wala yajraha ahadan, hongera kwa ambaye hanjeruhi yoyote. Wala yara nafsahu afdala min ahadin, hongera kwa yule ambaye haioni nafsi yake kuifanya mbora kuliko yoyote. Limadha? Fakulluna rahilun, sote tutasafiri, sote tutasafiri. Allahumma rzuqna tayyiba suhba, ewe Mola nakuomba turuzuku sisi marafiki wema, wa safaa nafsi, na usafi wa roho, wa husna alkhatima, uturuzuku na khatima njema. Sanarhalu wa yabqa, tutasafiri sote na Mungu ndiye atakayebaki. Ndugu zangu katika imani, athari njema ndio athari nzuri za kuwata mtu kukumbukwa wema katika dunia yake. Nitakupa mfano tu. Mfano mwema ni mfano wa jana katika maziko ya ndugu yetu Abdul Halim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia.
Angalia mwanadamu alivyo dhaifu. Sheikh Abdul Halim alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye vyeo, japokuwa hakukichia maanani sana kujikuza na kujikwaza katika cheo alichokuwa nacho. Hivi ndivyo tunavyotoka ushuhuda, na kila mmoja una ushuhuda wake kwake, lakini cheo chake kilikuwa cha hali ya juu. Pengine wewe tu kwa kitu kimoja tu, ni kweli huu mtu ni mkubwa, lakini twataka ukubwa mbele ya Mungu, na yeye ndio aliotaka. Mazishi yake muliyaona, maaskari wa kila aina mpaka GSU, kila mmoja na chuma chake. Hii ni dalili ya kuwa huu ni mtu mkuru leo anayezikwa. Lakini yote hayo yeye ukubwa hakuweka usoni mwake. Huu ndio ushuhuda. Ndugu zanguni, hebu niambieni, katika jana tu, nani katika mazishi ya Abdul Halim ambaye alikuwa hamtaji vizuri bado maiti haijatoka msikitini? Kila msikia, kula msikia, kula msikia, yatosha kuwa huyu alikuwa mwana mwema. Haki ya Mungu tena, kila mmoja alirafikana naye. Mimi pia sitaki nieleze mengi ninayoyajua, kwa sababu nilirafikana naye, tumesafiri naye pamoja kwenda katika program tofauti tofauti, anijua vizuri na mjua vizuri. Wallahi billahi, mara moja tu alipata wasaa tukazungumza moja kwa moja huko India, lakini sikueleza. Lakini angalia hivi sasa, kila mmoja umtaja kwa wema. Ile ndiyo lisana sidqin, tangamano lake lilikuwa tangamano mzuri. Ile heia yake, kujitokeza kwake popote, we mwenyewe utasema kujitokeza huku, huu mtu uso wake huonyesha ni mtu mwema. Mwasemaje hapo jamani? Subhanallah, kimya, mtulivu, mtu mwema, hakuna alotaja lolote ambalo ni kinyume. Ya Rabbi, tutaka tuondoke katika dunia, ndimi ziwe za mimi na maneno mazuri kama jinsi zilivyo mimi na maneno mazuri kwa Sheikh Abdul Halim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Lakini pia inatupa kugoja juu ya cheo alichokuwa nacho alichopewa na Mungu hapa duniani, ambaye hakukichia akilini hivyo, lakini tumeona Mungu amemtwaa. Alaysa kadhalik? Basi na yoyote ndiyo hivyo. Sisi ni mashahidi wa Mungu ardhini, kama ambavyo malaika mashahidi wa Mungu mbinguni, na kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeneza ilipita, watu wakalitaja jeneza kwa wema, wakikusudia aliyoko ndani ya jeneza. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mzuri, leo ni yule amebebwa wapelekwa. Mtume akasema wajabat. Siku nyingine likapita jeneza, watu wakaonena mbaya, ni yeye na Mungu wake, lakini subhanallah, sijui ilikuwa gani. Mtume pia akasema wajabat. Akaulizwa Mtume, ma wajabat, kumewajibika nini? Mbona jeneza la kwanza ulisema wajabat na jeneza la pili ukasema wajabat? Akasema naam, yule jeneza la kwanza lililopita mulimpa thanaan tayyiba, sifa mzuri, dalili ya wema wake. Wajabatil janna, amewajibika kupata pepo. Sikiliza maneno. Na ule wa pili alikuwa ni mtu mwovu, hata tangamano lake mkantaja viovu, wajabatin nar, amewajibika moto. Sikia statement ya Mtume mwisho alifunga hivi, almalaikatu shuhadau llahi fi samaa, malaika mashahidi wa Mungu mbinguni. Alisema mara moja tu, lakini kwa ardhini akasema wa antum shuhadau llahi fil ardi, wa antum shuhadau llahi fil ardi, wa antum shuhadau llahi fil ardi, na nyinyi mashahidi wa Mungu ardhini. Twaweza kutokea na ushuhuda na likapita ndivyo kwa wema ama ndivyo kwa uovu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. 185 katika suratu Al-Imran. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, si jambo lingine, mutalipwa ujira wenu siku ya Kiyama.
Faman zuhziha anin nari, mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad bitahqiq faqad faza, hakika amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za kughuri, ni starehe za kudanganya. 27 Suratu Ar-Rahman inasema kullu man alaiha fan, kila aliyoko juu ya mgongo wa ardhi hii atakufa. Nani atakayebaki? Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. 88 Suratul Qasas, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitakwisha, kitakufa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu jalla fi'ala. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, hukmu ni yake na kwake mutaregeshwa. Ikiwa kwake mutaregeshwa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mutaregeshwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha ilipwe kila nafsi kulingamana na ilivyochuma. Wahum la yudhlamun, na hamtadhulumia, na hawatadhulumia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir jami'a mautal muslimin. Allahumma ighfir jami'a mautal muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'af anhum wa akrim nuzulahum. Allahumma thabbithum bil qawli thabit. Allahumma thabbithum bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz anhum walaqihim birahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahaytahu minna fahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma innahum nazalu bika wa anta khairu manzulin bihim wa asbahu fuqaraa ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihim wa qad ji'naka raghibina ilayka shafa'an lahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz anhum walaqihim birahmatika al-amna min adhabika hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salat.